Mtazamaji wa Maximum TV, kama kawaida leo tunataka tukuletee mrejesho juu ya Angel na kile ambacho anakifanya. Nadhani mara ya mwisho tulitoka kutangaza hapa hapa Maximum TV kwamba hakuna nguvu yoyote ambayo inapatikana sana. Tunashukuru Mungu kwa yule ambaye amejitolea, tumeweza kupata kupiga hatua, na niseme tu kwamba tulimpeleka chuo ambacho kinahusiana na masuala ya urembo na anafanya segment tatu kwa wakati mmoja, ama kwa mwezi huu atafanya segment ya kwanza, mwezi ujao segment ya pili, na mwezi unaofuatia inakuwa segment ya tatu. So for now tuko na Angel hapa, na baada tu ya kutoka pale ambapo sasa hivi yupo, nikaona sio mbaya niweze kuja naye hapa ili mradi tu tuweze kutangaza rasmi kabisa kwamba mjue maendeleo yake ambayo sasa hivi Angel anaendelea. Angel, vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sasa unacheka.
Mzima.
Hauchekagi wewe? Unakuwaga serious, mara mwisho ukasema bana mimi siwezi kucheka mpaka nimzoee mtu ndo nitacheka. Ushatuzoea?
Kiasi chake.
Kiasi chake. Mambo vipi?
Poa.
Afya?
Nzuri.
Usingizi unapatikana?
Eh.
Maisha burudani?
Mm.
Kweli?
Ndiyo.
Kwa hiyo kila kitu kipo sawa.
Mm.
Umeanza Jumatatu ya siku ya jana, si ndio?
Ndiyo.
Mafunzo yako.
Ndiyo.
Wanajiita chuo cha urembo.
Mm.
Labda mimi ndo nimekupeleka, lakini nataka useme wewe kwa mdomo wako mwenyewe ili mradi ndugu zetu wajue kwamba unasomea nini na nini na nini, utusimulie vyote ambavyo sasa hivi umeshaanza kuvifanya.
Ambavyo nimeanza kwa sasa hivi, mambo ya makeup,
Ndio.
kufunga maremba, kubana nywele kwa sasa hivi. Na baadaye nikimaliza naanza kujifunza kusuka. Mm.
Na pale kwenye hicho chuo chenu mpo wangapi?
Wengi.
Wanafika wangapi?
Sijawahesabu, ni kama 15 hivi hapo.
Makadirio kama 15.
Mm.
Kwa maana hatua ya kwanza sasa hivi unaanza kujifunza namna ya kuwaweka watu makeup, kuwapodoa.
Ndiyo. Mm.
Na kwenye kuwapodoa unakuwa unajifunza kitu cha aina moja tu au mitindo tofauti tofauti na rangi tofauti tofauti.
Kwenye kujifunza makeup, mi nimeanza na kuchonga wanja, kwa hiyo sijajua, bado sijafundishwa vingine.
Okay.
Mm.
Kwa baada ya hapo unakuja kwenye hatua ya pili ambayo ni masuala ya kufunga funga viremba. Hizo zinahusiana na nini?
Kunini?
Huko kwenye wafunga funga sijui nini, malemba sijui manini.
Vyote ni urembo.
Sawa ni urembo, lakini vinahusiana na kwenye engo gani hususan mtu labda akiwa anahitaji hiyo huduma? Sababu sio kusikia anasema kwamba pale wanafunga viremba na nini, naonaga tu ni makeup nini kutengeneza tengeneza kucha. Kwa upande wako wewe ile pale inatokeaga mara nyingi sehemu gani?
Kwenye kufunga vilemba, watu wanafungaga tu labda kama hujafuatilia.
Okay.
Mm.
Sawa. Na kitu kingine ambacho unakifanya pale kwa kuna makeup kwenye masuala ya kufunga viremba hivyo, alafu na kingine kipi?
Kusuka.
Kusuka.
Mm.
Na hiyo na hii ya makeup inakuchukua muda gani kufanya?
Makeup ni wiki moja,
Wiki moja, mwezi mmoja?
yani mambo ya kupaka makeup wiki moja, ukimaliza unaanza kufunga nywele. Yaani nategemea wewe umeelewa kwa muda gani. Mm.
Sawa. Na kitu kingine ambacho baada, kwa hiyo manake mwezi mmoja unafanya vyote vile, si ndio?
Mm.
Alafu baada ya hapo unaanza masuala ya kusuka kwa muda wa mwezi mmoja tena.
Eh. Ndiyo.
Okay. Vipi lakini toka ulivyoanza jana na leo hii, how do you feel?
I feel good.
You feel awesome.
Yeah.
Una feel amazing.
Mm.
Na kuhusiana na masuala yako ya English course vipi? Unaenda kule?
Siendi. Eh.
Kwa sababu gani?
Muda.
Kule unaenda chuo cha urembo ni saa ngapi hadi saa ngapi?
Saa 4 hadi saa 8, saa 9. Mm.
Leo umeenda saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3 asubuhi.
Eh.
Makadirio ya muda rasmi ambao unatakiwa uingie ni saa ngapi?
Saa 4.
Alafu kutoka saa 8.
Saa 8.
Sometimes inazidi eh?
Eh.
Kwani leo umetoka saa ngapi?
Leo nimerudi saa 9.
Saa 9. Kwa sababu gani?
Nilikuwa nachora makeup.
Kwa hiyo unakuwa kutoka saa 4 mpaka saa 9 au saa 8, makadirio masaa 4 kwa siku.
Eh.
Unajisikiaje lakini baada ya kuwa hapo? Unahisi utafikia ndoto zako?
Yeah.
Kwa sababu unapenda urembo.
Ndiyo.
Na unadhani ni sehemu sahihi kwa sasa hivi ulivyo na haujutii kufanya hicho unachokifanya, ama labda English course ni muhimu kuliko kule ulipo?
Kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda muda mrefu. Eh, najisikia vizuri. Mm.
Waambie watu Kitu ambacho hawakijui baada ya kufika pale. Tupe utofauti wa mwanzo ambapo ulikuwepo na sasa hivi mabadiliko yako yakoje?
Mabadiliko kuhusu
Kuhusu ulipotoka na maisha yako kwa ujumla na sasa hivi ulipo na maisha yako kwa ujumla ya kile unachokifanya.
nilipokuwa naishi.
Yeah.
Nilipokuwa naishi kwa sababu pale si nilikuwa nasoma English course. Kwa hiyo nilivyotoka pale kwa dadangu yule wa kwanza, akanipeleka kwa rafiki yake. Nilikuwa yani maisha ya pale yalikuwa sio mazuri, lakini kwa sasa hivi nilipo nina furaha. Yeah.
Sawa. Ndugu zangu, kwa kuwa na mimi nilihusika kumpeleka, labda niwaweke sawa, ingawa kuna baadhi ya vitu wanavisahau. Mara nilivyoenda pale, kwa sababu niliwatafuta kile chuo cha urembo na ni kikubwa sana, na nadhani kwa Dar es Salaam hichi ni kikubwa. Niliwatafuta, nilivyowatafuta tukawa tumefanya mazungumzo. Tulivyofanya mazungumzo juu ya Angel, ni siku ya pili baada ya interview ile ya siku zile tulikuwa tumeifanya siku iliyopita tulivyoifanya. Kwa hiyo tukakaa siku hiyo, siku ya pili yake, kwa sababu nilikuwa naangalia kwanza atakaaje, ataishije, alafu siku ya pili yake ndo tujue nini kinaendelea. Kwa hiyo mara ya kwanza nilivyoenda nilizungumza na wale watu, wakaniambia gharama zao ni gharama kidogo, kwa sababu inaweza kafika hata 700,000 kwa vitu vyote vinavyohitajika. Inaweza kafika hata 700,000 kwa wakati tofauti tofauti, alafu bado kila siku wanaenda kule, na ukizingatia kuna sehemu zingine mtu unakuta unaenda hali ya kuwa labda hakuna usafiri wa kusema kwamba unatoka hapa mpaka daladala, kwa sababu ndio jinsi ambavyo ipo kule ambapo anaenda hawezi kutumia daladala. Kwa hiyo itamlazimu sasa atoke hapa na bodaboda anapokaa aende kule. Akishaenda kule atajifunza, atarudi, lakini pia gharama zake zinaweza zikazidi hata 700,000. Kwa mfano kwenye makeup ni shilingi 200,000 kujifunza, na hiyo inamchukua mwezi mzima, ingawa yeye anasema wiki moja, amesahau kidogo. Ni mwezi mzima, siku 30 kujifunza upande wa makeup katika mitindo yote ya kutengeneza makeup, kwa sababu unajua kuna wakati wanabadilisha rangi tofauti tofauti, unashangaa humu kuna rangi fulani hivi, rangi fulani, inategemea na unapaka ili uende wapi. So nilivyokuwa nimeongea na yule mhusika wa kile chuo, alisema kujifunza makeup itamchukua mwezi mmoja na gharama yake kuanzia 200,000 kwenda mbele. So ukiwa na 200,000 unajifunza, kwa nikawa nimelipia pale. Alafu pia kuna vifaa vile ambavyo anajifunzia. Tulinunua shilingi ngapi?
150,000.
150,000. Tulienda pale asubuhi mapema, nikalipia gharama za kuanza pale chuo, tukawa tumelipia 350,000. Baada ya hapo kuna kujifunza ile remba, sijui remba kufunga. Si unakumbuka? Hiyo yani maana yake mwezi mmoja makeup only. Mwezi wa pili ni remba only, ambaye ni mwezi mzima. Yani namna mitindo ya maremba yale, atafunga labda kama ameitishwa kwenye shughuli ya harusi, kuna ile mitindo kwenye zile tafrija bwana anatakiwa afunge hivi, mitindo tofauti tofauti. Hiyo inamchukua mwezi mzima na gharama zake kwa ajili ya remba tu lile ni shilingi 150,000. Ndicho ambacho mimi nilikuwa nimeambiwa na tulikopo naye. Alafu baada ya hapo inakuja kusuka. Kusuka ni shilingi 200,000. Ndio gharama ya pale. Kwa hiyo kuna 350,000 jumlisha 150,000 alafu jumlisha 200,000. Na hizo zote ni pesa za miula tofauti. Anasoma miezi mitatu. Kwa mwezi wa kwanza ni kwa sababu ya makeup peke yake, ambaye inakuwa imegusa kwenye pande zote kuhakikisha kwamba anakuwa na full package ya mitindo ya kumtengeneza mtu, yani kumwekea makeup. Lakini sehemu ya pili, mwezi wa pili, si ndio, anajifunza upande wa maremba peke yake, ambapo inakuwa ni mitindo tofauti tofauti, inategemeana na vazi, mitindo ya Kinigeria, mitindo ya Kitanzania, mitindo sijui ya wapi, katika namna tofauti tofauti, inakuwa ni hivyo. Lakini hatua mwezi wa tatu ambaye ni siku ya 90 ya mwisho au fungu la 90 la mwisho, maana yake ni kwamba anakuwa anajifunza kusuka mitindo yote. Yaani kwa hiyo akitoka anakuwa anajua kupiga makeup za kutosha zile za viwango kabisa, lakini pia akitoka anakuwa na uwezo wa kujifunza kufunga viremba vya viwango kabisa, lakini pia akitoka anakuwa na uwezo wa kusuka mitindo ya viwango na ya kisasa zaidi. Ndicho ambacho tulikifanya. Na kuhusiana na swala la wapi anakaa, tulikaa tukaangalia kwamba tunafanyaje ili iweze kufanikisha, kwa sababu chuo kipo sio mbali, kipo Tabata, si ndio? Na nachoshukuru Mungu kipo karibu sana na ofisini kwangu. Ni kitendo cha kutoka, nikitoka tu hapo ni chuo. Chuo kipo barabarani. Kwa hiyo huku utatoka hakuna usafiri wa gari, utapanda bajaji au pikipiki, utaenda kule barabarani ndio chuo kipo ambapo ndo zinapita gari. Kwa hiyo huwezi kupanda gari. Kwa hiyo itamlazimu kila siku atoke anapokaa aende na pikipiki kwenda kurudi na pikipiki. Alafu atakuwepo asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 8 au saa 9 sometimes. Akirudi huku atatulia. So mimi nilivyoona hii movement ipo, mimi nyumbani kwangu tuko wengi. Kuna watu wengi, tuko kama watu 5 6 hivi. Ukijumlisha na dada wa kazi na nini.
Kwa hiyo nikaona kwa sababu dada ya kazi yuko peke yake sasa, nikaona sio mbaya aende wakaungane, wao wanakaa pamoja, wanakula, wanaishi, wanafanya maisha yao, wanaangalia muda wake saa ngapi kwenda. Yeye anakuwa amekaa tu kwa ajili ya kuweza kusoma, kwa sababu nimeona watu wengi sana wananipigia simu wananiambia, Zahiri, sasa huyu binti mimi namtaka, lakini akija hapa tampa kazi. Wengi wao wamefocus kwamba nitampa kazi atanisaidia kuuza mgahawa. Nimejaribu kuwahoji watu wengi, nimepigiwa simu nyingi sana, zinafika hata 200. Lakini wote wanaonipigia wananiambia wanataka wawepo na huyu kwa ajili ya kumpa kazi. Wanaume wananiambia bana, mimi nataka aje Zanzibari. Wengi sana wa Zanzibari wamenipigia simu wananiambia mimi nataka aje akae na mke wake, najua mwenyewe utamsaidiaje. Nikaona itakuja kuwa utata. Kwa hiyo mimi nilichokaa nikawaza nikasema okay fine, kwa sababu kwetu kuna nafasi kubwa, uzuri ni familia kubwa. Some of the time anakuwepo baba yangu, wadogo zangu wapo masaa 24, Fabi niko naye pale, mimi mwenyewe na wengine wote tofauti tofauti pale wanakuwepo wapo. Kwa sababu ni familia kubwa, tunaishi nyumba moja nzima kabisa, ambayo ndo mimi sasa kama baba pale. Nikaona sio mbaya tumweke na yule akaungana na familia yuko pale. So tumekaa naye sasa hivi hapa ni kama siku ngapi leo?
Kama wiki inaenda wiki ya pili.
Wiki ya pili. Wiki haijaisha. Angel, wiki haijaisha. Ni wiki hivi.
Jumapili ile.
Jumapili ile mpaka leo hii wiki bana.
Ndio tunaenda wiki ya
Tunaanza kuienda wiki ya pili. Kwa hiyo tumekaa naye vizuri. Nachoshukuru baada ya kufika pale amekuwa na combination kubwa sana na Ashura, dada ambaye yuko pale nyumbani tu Ashura, wanaishi vizuri, wanapangiana kazi zao, wakishamaliza muda wake wala ulizi, unamwona huyo ameaga tu ameenda chuo, akirudi ndio hivi maisha yanaendelea vizuri. Tunafurahi kuona iko hivyo, na nimeamua kufanya hivyo kwa sababu ya kumstiri, kumwepusha kwenye mazingira ambayo si sahihi, afu pia kuweza kujua maendeleo yake ya kila muda, ili itakapofikia hatua sasa ameshafuzu yale mafunzo yake, itakuwa rahisi pia kuweza kuangalia namna gani anaweza akaenda kwa ajili ya kujitafutia riziki yake. Hicho ndicho ambacho tumeanza kufanya sasa hivi hapo. Kwa taarifa ni kwamba yupo nyumbani pale, yuko na familia kubwa, wanaishi pale nyumbani. Sisi tunafurahi kwamba wanaishi vizuri, hakuna tatizo la aina yoyote, na nimefanya hivyo kwa sababu tu ya kumwepusha na mazingira ambayo si sahihi, mazingira hatarishi yasiyokuwa na faida ya aina yoyote, na ndio maana anasema kwamba sasa hivi pametulia, kwa sababu mimi naamini kwa Dar es Salaam hakuna mtu ataweza kukubali kukaa naye, si ndio? Bila sababu kwamba yani, na wengi wananipigia simu wanataka tu akae naye kwa ajili tu ya kumfanyisha kazi pale. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hata tukisema kwamba awe anaenda kujifunza pale, sehemu atakayekaa atapata shida tu. Na sisi tukaona kwa sababu nyumbani pakubwa na sehemu inatosha, sio mbaya, kae pale. Kwa hiyo yeye yuko na shoga yake pale sasa hivi ana mashoga wawili, yuko nao pale, anashinda nao, anacheka nao, ameshakuwa mwenyeji, anaenda popote. Na uzuri ni kwamba Angel yuko rahisi sana kukamata kitu. Kwa hiyo tutawaonyesha pia na baadhi ya vitu vyake ambavyo anavitumia na nini, na tukipata time sasa akishajifunza funza, kama kwa sababu ameanza jana, si ndio? Ameanza jana, leo hii nataka Ijumaa aje, tutakuja hapa hapa ofisini, atajaribu kumtengeneza mtu japo kidogo, au vipi? Utatuonyesha, utuonyeshi?
taonyesha. Taonyesha.
Ijumaa.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi ukienda huko ukazane kweli kweli. Hapa sasa tunatakuja kuambia, sababu hapa kuna wataalamu wa kila aina, atakukosoa hapa. Wewe utakuwa unasoma comment tu pale. Na ndugu zangu, Ijumaa wakati anatuonyesha kisheni mnasoma comment. Mkisoma comment mtaona kila kitu. Kwa hiyo nadhani mmwambie yote, bana hapo umekosea, hapo mfanye hivi, hapo haitakiwi kuwa hivi. Yeye aone na mambo mengine yaendelee. Au vipi Angel?
Ah, sawa.
Sawa, tuwashukuru watu wote, lakini pia tuwasisitize waendelee kuchangia kama wataweza, ili mradi masuala yaendelee, kwa sababu michango ni michache. Hatuoni michango. Nadhani mara ya mwisho nakumbuka tulivyokuwa tumeipata. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo maana kuna wakati sasa unakuta okay, ngoja nilibebe tu ili swali ili mambo mengine yaendelee, si ndio? Tuwasisitize kwa nafasi yetu.
Mi naomba tu aendelee kunichangia ili niweze kusoma.
Yeah.
Yeah.
Na hivi na dada yako vipi? Dada yako sasa hivi anajua unapokaa?
Dadangu yupi?
Yule yule ambaye yuko chuo.
Ah ah.
Haujamwambia? Sasa inabidi uje umwambie basi. Si unajua kuna matatizo, kuna jambo lolote. Then pia itakuwa vizuri.
Yaani si mimi ninavyotaka kusomea urembo. Wenyewe hawaelewi.
Wanataka nini?
Wanatamani nirudi nikae pale nyumbani.
Wapi?
Nyumbani kijijini.
Urudi. Dada yako nasemea yule ambaye yuko anasoma chuo hapa. Yule naye pia anataka urudi nyumbani.
Sasa wanaongea wanasema kwamba Yaani mimi ninavyowaambia kwamba nasoma wanakuwa hawaamini kwa.
Sawa, sasa inabidi uje unipe mimi kwa sababu tumekaa wiki sijaongea na ndugu yako hata mmoja, inabidi wajue uko wapi na mazingira yako yakoje, si ndio? In case anything can happen, wanakuwa wanajua kwamba yes, huyu yuko katika hii situation, sawa?
Ndio.
Na nataka unipe yule niongee naye yule wa hapa ambaye yuko chuo ajue huko mazingira gani unaishije na nini, ikiwezekana hata hajatembelea ajue unakaa wapi, si ndio? Lakini pia hata na baba yako nje niongee naye, alafu pia niongee na yule dada yako mwingine, wote tu tuwape taarifa wajue mazingira yako unaishije na nini, ili hata akitaka kujua unaendeleaje wanakupigia, lakini pia wakitaka kujua unapatikana wapi pia wanakuwa wanaona hii ambacho tunakifanya kwa ajili yako, sawa?
Ni muhimu sana.
Sawa. Mtazamaji, nadhani umeshamsikiliza Angel kwa nafasi yake, ameshasema anachokijua juu ya mazingira yake yote anayopitia. Kwa pamoja tuungane tu. Mimi ninachotaka kufanya ni kwamba nimeamua kulishikilia baadhi hili jambo kidogo kwenye upande wa yeye ataishi wapi, ili mradi tu kuweza kumwepusha na dhahama nyingi tofauti tofauti, kwa sababu watu bwana wana mabadiliko tofauti tofauti. So tufanye hivyo kwa ajili ya kumsaidia yeye aweze ku move on, kwa sababu bado gharama zinahitajika nyingi sana. Imagine kila baada ya mwezi kuna gharama kubwa inalipiwa. Tuna kila ulazima wa kuweza kufanya tuchange ili mradi tu tuweze kumsaidia afikie malengo yake na maisha yake yaendelee. Mimi naamini hivi na swala la kule nani. Kwa hiyo hiyo hela imesimama au ndio ishapotezea?
Hela yangu ipo, nikimaliza kipindi, yani nikipataga muda nitasoma tu.
Umeshamwambia?
Mr. English. Eh, nishamwambia.
Akasema?
Mimi nimemwambia kwamba ameniuliza kwa nini hauji, nikamwambia sasa hivi nasomea mambo ya urembo. Kwa hiyo nikipata muda nitaenda nisome.
Akasema?
Alikubali.
Mimi mwenyewe pia ni rafiki yangu, nikwambie nilichat naye nikuonyeshe.
Mm?
Mimi mwenyewe pia rafiki yangu nilikwambia nilichat naye.
Mm.
Najuana naye kabla hata hajulikani.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nilishaongea naye nikamwambia kuna jambo moja mbili tatu tunalifanya kwa ajili yako, akatia baraka zake akasema kwamba okay fine, mimi atakapokuwa tayari atakuja ataendelea. Kwa hiyo wewe piga huko afu ukipeleka na kwenye Uingereza hivi, yani unakuwa mpaka mtu huku tena unampaka Kiingereza sababu lugha si imejaa kichwani. Mambo ya Kihaya tena. Unampaka makeup huko unapiga na Kizungu au vipi?
Mm.
Yes, mtazamaji, sisi tunaishia hapa kwa siku ya leo. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, lakini fanya uweze kutupigia simu kupitia namba iko chini hapo kulia. Hiyo namba ni kwa ajili ya watu wote ambao wana mazingira magumu katika engo zote tofauti tofauti. Nipigie mimi nitakupata, ukinitext WhatsApp utanipata, tutazungumza juu ya kile ambacho wewe unataka kutuambia na namna ambavyo sisi tutakufikia ili tuweze kutangaza kupitia Maximum TV. Lakini pia unaweza ukatufollow kwenye Instagram, Facebook, Twitter, lakini na TikTok kwa jina la Maximum TV Online. Na mimi napatikana kwa jina la Official Zahiri TZ, Fabian Kisaka anapatikana kwa jina la Fabian Kisaka. Hiyo ni Instagram kwa TikTok. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.